Ya 11, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Nitazungumza na mstari mmoja tu, lakini mstari ule wa 28 anaposema, "Njoni kwangu ni nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Unaona kwamba Mungu shida yake alikuwa anataka tu wewe ukiwa na mzigo wako ule ambao unakufanya nafsi yako kuinama, uje kwake upumzishe mzigo huo kwake. Alafu sasa angalia mstari wa 29 sema hivi, "Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini." Wapi? Nafsini mwenu. Kwa kumbe nafsi ikipata raha, ikipewa uburudisho, ni rahisi kabisa muujiza kupita. Na inafanyaje kupata burudiko la nafsi? Burudiko la nafsi itakusaidia wewe kutoka katika hatua ulionayo. Burudiko la nafsi ukiwa nalo, utakuwa nje unaonekana una changamoto, lakini ndani yako unamsifu Mungu. Burudiko la nafsi likiwa limeburudishwa kama ambao anasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nafsi ikipata raha, ndugu yangu, hata ukiwa na changamoto gani unaweza ukachomoka kwa haraka, lakini nafsi ikipigwa, haise, nafsi ikipigwa, ikiharibiwa, huwezi kuchomoka ndugu yangu. Nafsi kama hapa anavyosema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, mkiwa mmefanya nini? Mkiwa mmejitia nira yangu, mkijifunza kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo kumbe anakutaka ushushe mzigo wako. Kila mtu ana mizigo. Mimi nilio hapa nina mizigo. Huko sokoni ulipo una mizigo, ofisini kwako kuna mizigo, hata kwenye huduma kuna mizigo mbalimbali, unabidi umtwishe Bwana. Kuna watu wanabeba vitu kama wao ndo Mungu. Usibebe kila kitu, vingine sio vya kubeba, vingine mkabidhi Bwana, nafsi yako ipate raha, nafsi yako ipate raha. Ukisoma kabisa katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza, utasoma kwa muda wako, mstari wa 8 anasema pale jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu alishuka wakapata nguvu kama kanisa la Matendo. Utakuja kuona una mabadiliko yalitokea, lakini ukiangalia ile sura ya 9 utaangalia kuna wakati fulani kanisa la Matendo kule, matendo ya miujiza ambayo yalitokea baada ya kuona nafsi zao zimeharibiwa. Na unakumbuka kuna watu walikuwa wametesa kanisa kipindi kile. Kanisa lilikuwa limepitia changamoto baada ya Kristo Yesu kufa, watu wakawa wameteswa, wengine wakawa wameumizwa, lakini kumbuka Roho Mtakatifu aliposhuka, Biblia inasema wazi wakaburudishwa. Sio kuburudishwa tu, kanisa likakua, maana nafsi zao zilikuwa zimeinama, wakapata raha nafsini. Sikiliza, hata huduma zao zilibadilika, zikawa katika mfumo. Unajua mtu ambaye nafsi yake ina raha, nafsi yake ni hai, mtu wa namna hiyo hata akiwa anazungumza, unajua sio kwamba anazungumza hata kama ana changamoto gani, utakuta mtu anapitia changamoto, lakini nafsi ikiwa hai, nafsi ikiwa ina raha ndani yake, unaona kabisa anaburudika. Biblia inasema kwamba kuna chemichemi ya uzima inatiririka ndani, chemichemi ya uzima, yani Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anatengeneza burudiko la nafsi, na ile burudiko la nafsi inasababisha kupokea taarifa ya ushindi kutoka kwenye roho kupeleka kwenye mwili. Hatimaye tunaona muujiza, unaona ushindi, unaona mabadiliko, unaona nguvu, unaona kusogea mbele. Ukikuta mtu ambaye ni mgonjwa hawezi kusimama, lakini nafsi yake imepata burudiko, wewe nakwambia kabisa utasikia mimi ni mzima, mimi ni mzima. Unamuona pale, lakini tayari hapo ishakuwa mzima. Baada ya muda utaona akisimama. Kwa nini? Kuna vitu vingine tunapata shida kuzunguka muda mrefu. Hebu chunguza nafsi yako, kuna yale maneno unayotamka ndio utajua nafsi yake mtu ikoje. Mwingine ukisikia mtu analalamika sana, nafsi yake ishagainama. Unaangalia Daudi anasema kwa nini, kwa nini kuinama, kwa nini? Kwa nini kuinama? Wananiambia yuko wapi Mungu wako? Yamkini na wewe pia umepitia changamoto kama hizo. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutoa mzigo wako. Toa mzigo wako, alafu akutane na wewe, nafsi yako haitainama tena, itapata burudiko la nafsi. Basi kama umenisikia hapa na unatamani hatimaye upate burudiko la nafsi, Biblia inasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yaani nira yangu ni laini, mzigo wangu haise. Yaani ni vitu ambavyo Mungu anatamani akueleweshe, uelewe. Jifunze kwangu, jifunze. Anasema jitie nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana mimi mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha, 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 raha nafsini mwenu. Na ukipata raha utaona ndoa yako itabadilika. Ukipata raha, hii raha haipatikani nje, inapatikana ndani ya Yesu Kristo aliye hai, na yuko tayari kukutana na wewe. Sasa ukiwa unasikiliza maneno haya, Mungu ni mwaminifu sana. Kama Daudi mwenyewe Mungu alikutana naye, alikuwa na shauku. Anasema yani nafsi yangu inamwonea shauku Mungu. Kama ayala inavyo shauku mito ya maji. Kwa nini yale maji yakiingia burudiko fulani alikuwa na kama ayala anavyotamani yale maji, ndivyo sasa nafsi ya Daudi ilikuwa inatamani kukutana na Mungu. Yamkini nawe unatamani kukutana na Mungu, yuko hapa kwa ajili ya kutoa mzigo wako ili upate raha nafsini mwako. Kanisa likipata raha nafsini mwake, yani utakuta linashangilia. Mtu yeyote akipata raha nafsini mwake anaweza akapiga makofi hata kama hajapata chakula siku hiyo. Ndani yake kuna ushindi, ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna kupiga hatua. Huyu ni Mungu mwaminifu, yuko tayari kukutana na wewe. Kama uko tayari kutoa mzigo wako mbele za Bwana, utarudia maombi haya. Sema, "Ee Yesu, mimi nimekuja mbele zako, Nimesikia habari zako ya kwamba moyo wangu jinsi ulivyo, yamkini nafsi yangu ilikwisha inama, yamkini nafsi yangu imedhimia, kwa sababu nimesubiri muda mrefu sijapokea cha kwangu, ila leo ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ufute dhambi zangu zote. Ninaomba toba juu ya kila mlango ambao uliruhusu nafsi yangu kuinama. Kuanzia sasa ninaanza upya. Bwana, achilia raha nafsini mwangu. Kuanzia sasa nimekubali, nataka kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu ni mwaminifu kabisa, anaanza upya na nafsi yako, anajaza pumzi, pumzi ya wewe kuendelea mbele. Mungu ni mwaminifu sana. Kama unahitaji maombi namna yote, maswali na namna yote, unaweza ukasikia namba yangu ambayo nitatamka mahali hapa ni 0763 43 36 35. Kwa majina naitwa Jackson Kaberwa, ni mtumishi wa Mungu. Lakini pia ukiniangalia katika YouTube Jackson Kaberwa, Instagram Jackson Kaberwa, Facebook Jackson Kaberwa, mahali popote utanikuta kwa Jackson Kaberwa, sibadilishi jina. Na mshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini pia napenda kumshukuru Mungu juu ya mke wangu ambaye ananiombea, Modesta Mashauri pale Kashabo. Mungu ambariki sana na Mungu azidi kuwainua mahali hapa Bukoba. Karibu Dar es Salaam pale Tabata Chang'ombe. Mungu akuinue zaidi. Amina.